Mume wangu mwenyewe shughuli hana. Huyu naye amekaa tu kizembezembe hapa namtamani. Sijui nimwambie tufanye jambo, lakini mtu mwenyewe huyu ana mdomo. Yaani mume wangu anafanya changanyikiwa nikiona vijana.
Hebu 32, subiri kwanza.
Wataka kusema nini 15?
Nataka kujua habari za alofanikiwa kumkamatisha Kisu.
Wanamwita Mamu, msichana mrembo na mpole. Ukimtazama kwa alivyo, huwezi kudhania mambo yake. Anafanya vitu vyake chini kwa chini na anatisha sana. Kwenye kijiji hicho, yeye ndo mtazamaji wa watu wanaoingia na kutoka.
Na hao waliomkamata Kisu baada ya taarifa wanafanya nini?
Wanamtafuta lakini watatoka patupu.
Kwa nini watoke patupu?
Mimi nimeona hivyo na nimeshasema hiyo familia sio ya kuguswa. Ina kitu kama uzio hivi. Ingekuwa mimi maamuzi yangu, ningesema waacheni. Ningewaza upande wa pili vipi kuhusu kutunza siri.
Naweza nikamwona wewe alofanikiwa kumkamatisha?
Naweza nikambadilishia njia akatokea hapa.
Fanya basi hivyo.
Ah, hela ishatumwa.
Kweli dadangu?
Ishatumwa.
Asante Mungu.
Basi sasa ngoja nikakutolee.
Asante sana dadangu.
Ngoja nikakutolee. Unisubiri hapa hapa. Naenda kutoa.
Unayemtafuta huyu hapa.
Huyu ndiye Mamu?
Ndiyo, huyu ndo Mamu.
Nyie kina nani?
Kwani ukitazama unashinda kujua sini akina nani?
Hapa ni wapi?
Hapa Dar es Salaam.
Mjue mmeniharibia kazi yangu. Yaani mmeniharibia sana kazi yangu.
Acha upuuzi wewe. Umepoteza nafasi alafu unasema umeharibiwa kazi. Kazi gani unayozungumzia wewe? Wakati umeshamwangusha chifu wa Luagala.
Mimi sijamwangusha chifu. Sijamwangusha chifu mimi. Mnaniambia mimi? Mbona wanaume lazima walishindwa? Mimi ni mtu wa plani na nina akili, msinidharau.
Kama unaona unaweza, haya rudi ukamalizia kazi yako. Haya mrudishe. Mtengenezee njia arudi. Si anasema naenda kumalizia kazi? Akamalizie.
Hapana. Hawawezi, nimeshakwambia. Mimi nimeona na nina uwezo wa kuona. Kwa hiyo acha kupoteza muda. Huyo Kisu utamkuta kwangu muda si mrefu. Kama nimeweza kubadilishia njia huyu, nitambadilishia njia na huyu. Kwa hiyo mchukue mwenzako mkayaongea mnaotaka kuyaongea.
Kama umefanikiwa kuipata na umeenda kumtolea hakuna ubaya. Sawa.
Wewe mgeni unaozurura kama kuku wa kienyeji.
Afrika ni nyumbani.
Kilichokufanya utoke nyumbani kitu gani?
Kwanza umeanza na tusi. Kwa nini unanitusi? Alafu umenifuata ili iweje?
Yaani mimi nanikuta kazi ya kuja kukutafuta wewe. Naacha shughuli zangu kwa ajili ya kuja kukusaka wewe mabarabarani huku, mimi nahangaika kwa ajili yako wewe mtu mmoja. Hivi wewe una umuhimu gani haswa? Mpaka kila mtu anakaa kukutafuta wewe, kukuulizia wewe. Wewe ni nani?
Nikitazama mavazi yako, sio mavazi ambayo jamaa yangu tulikuwa tukiishi alikuwa anazungumza. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuwasisitiza watu wawaelekeze wanawake zao wavae vizuri, wasivae mavazi ya kuwatamanisha watu. Eti unaniuliza kwamba una umuhimu gani tena ukiwa umevaa hivyo unakuja kunitafuta mimi ili watu waone nimesimama na mtu gani?
Kwani mavazi ndio yanabeba ndoa? Eh? Unataka kuniambia wale wako mabarabarani wote wanavaa manikabu na mabaibui?
Umevaa kipaja kipo wazi, mke wa mtu, hicho kipaja unataka kumuonesha nani? Hicho kipaja unanionyesha mimi? Yaani unataka nione hicho kipaja kama cha njiwa ili iweje? Wewe una wazimu nini? Alafu unakuja kwa kuja kutafuta, unakuja kumtafuta nani? Unamtafuta Ebugwa. Dar es Salaam mimi mgeni. Kwani wewe ndio unipeleka pale kwa rafiki yangu? Kwanza usimuolewa juzi juzi tu. Alafu ukome. Yaani mimi sio nifuate fuate tu unakuja kutafuta. Umeniletea nini? Umeniletea nini? Umeniletea la, nipe gari niende nyumbani kwako. Niletee gari nipale niende.
Rudi nyumbani. Mume wangu anakutafuta. Anakwambia urudi nyumbani. Tena sio muda mrefu. Panganyika, geuza twende.
Yaani rafiki amekosa mtu wa kumwagiza kabisa. Yaani anamwagiza eti rudi nyumbani, rafiki anakutafuta. Haya sasa nazunguka kama treni. Napita huko muda wote nitakatokezea nyumbani ndio huo huo. Mwambie anazunguka atakuja muda anaotaka.
Pita kokote, kikubwa tu ufike nyumbani.
Kiukweli kaka Hebugwa, wewe ni wa thamani sana. Nimeukumbuka sana sana.
Hivi shemeji, wewe uko sawa sawa kweli?
Kwani wewe uko sawa?
Mimi naona kama uko sawa kichwani.
Ah, niko sawa tumboni.
Umeona sasa? Ndio maana nakwambia wewe hauko sawa sawa. Kwa sababu kibinadamu ilibidi unijibu na sio kuniuliza swali.
Lakini Yesu hakuwa na kawaida hiyo. Yesu kama Yesu au Isa ibn Maryam hakuwa hivyo. Ukimuuliza swali, ukigundua muuliza swali ambalo linathibitisha ubongo wako ni mdogo, na anakuuliza swali.
Usiniletee habari za manabii, mimi naongea na wewe.
Tukiacha kuzungumzia habari za manabii, tutakuwa tumekataa utukufu. Tunataka tuwe watu wa kina nani? Hata hivyo unaniona mimi ni mkorofi ni kwa sababu wewe upo kama shetani.
Ustaarabu unaotoa wapi? Mtu kichefuchefu, kero kwa kila mtu. Wewe mstaarabu wewe.
Shemeji, ngoja nikwambie. Unaona hii dunia hii? Hii dunia ni ya Mungu. Sio ya kwako, sio ya kwangu. Nikikutazama, Mungu amekuumba kama vile Mzalamu kwa uongeaji. Lakini kasoro yako wewe na Wazalamu ni kasoro mbili. Kasoro ya kwanza, Mzalamu yeye ni muongeaji kama mcheshi, mchakalamu, mtu mwenye kuishi na watu vizuri katika kuongea, lakini wewe unatumia mdomo wako kuchamba na kuzungumza maneno mabaya. Na kasoro ya pili, Wazalamu na watu wa pwani 90% ni wakarimu. Lakini wewe sioni ukarimu wako. Yaani wewe sioni ukarimu wako, afu umeolewa na kijana ambaye alikuwa anajua dini.
Sasa ulitaka nikukarimu nini? Yaani nikukarimu kwa lipi yani?
Unaona ulivyo? Angalia tu ulivyoniwekea hiyo miguu yako ya njiwa wazi. Unajua kabisa mimi ni shemeji yako. Jitahidini mzae, kwa sababu mwanamke anayozaa anajua mtoto wake kesho na kesho kutwa atakwenda kutafuta maisha sehemu zingine ugenini. Anajua lazima nitendee wema wageni wanaokuja, kwa sababu kesho mimi sijui mwanangu atashikwa na nani. Hebu zaeni mjifundishe kuishi.
Hayo makubaliano yetu. Na alafu mambo mengine hata hayakuhusu.
We ni nani? Na kwa nini niko hapa?
Tulia. Mimi ni Msamaria.
Msamaria?
Umesaidiwa ukiwa umedondoka.
Yaani kudondoka kivipi na nani kanisaidia? Nani kanisaidia mimi? Yaani wewe unaniambia mimi nimesaidia, yaani mtu aje tu anisaidie saidie tu hivi hivi, yaani hivi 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 hivi. Unaniambia tu kila siku yani umesaidiwa, umesaidiwa. Kuna msaada wa bure bure miaka hii. Dada, usitake kunichanganya, niambie niko wapi na nafanya nini na kwa nini niko hapa?
Hapa upo Dar es Salaam na upo kwa mtu aliyekusaidia.
Dar es Salaam ni kiaji niwe Dar es Salaam nimefikaje? Dada, acha kunichanganya wakati mimi najua kabisa niko kijijini, wewe unaniambia niko Dar es Salaam, yaani nimefikaje fika? Dada, usichezee akili yangu dada. Tafadhali naomba niambie niko wapi na kwa nini niko hapa?
Wewe mwenyewe unanichanganya. Unajua wewe ni mgonjwa. Hem, punguza kwanza kelele. Unaniambia ulikuwa kijijini wakati hapa ni Dar es Salaam. Sasa mimi ndo unanichanganya zaidi yani. Naamini kama kweli wewe ni mgonjwa. Nimekwambia hapa ni Dar es Salaam.
Na aliyekusaidia ni mimi, na kuna mtu alifanya nikusaidie. Kwa hiyo kuwa na amani tu. Hapa ni sehemu salama. Na huyo mtu atakuja, utaonana naye. Ni ndugu yako.
Vipi? Yuko wapi?
Mume wangu mimi siwezi. Nimeshindwa kabisa. Yaani hii kazi yako siwezi. Nimeshindwa, huyu mtu wako mimi simwezi. Mtu haeleweki hata kidogo. Mimi hapana. Yaani kwa hili hapana, nimeshindwa kabisa. Haiwezekani.
Sasa mbona hujanijibu nilichokuuliza? Kwamba yupo au hayupo?
Nakujibu nini? Mimi nakujibu nini kwenye hilo? Yupo ndani ila mimi simtaki. Nimekwambia mgeni wako hapa simtaki. Siwezani naye. Mtu unamwambia hili, yeye anakujibu hivi. Unamwambia hili, yani yuko shoti shoti, haeleweki. Kwenye hili hapana.
Kwa hiyo mke wangu, kwa hiyo mimi humu sitokaa na ndugu wala hatakuja rafiki kunitembelea, sio?
Yaani humu ndani mimi sitakuwa na hekima mpaka uniambie huyu mtu ana umuhimu gani kwako. Maana haiwezekani umemng'ang'ania, umemng'ang'ania, utasema ndugu yako eh? We ndugu yako huyu umezaliwa naye? Si ni rafiki tu. Naomba uniambie ana umuhimu kiasi gani mpaka unamng'ang'ania yeye akae hapa.
Yaani mpaka nikwambie umuhimu wa mtu ndipo ukubali akae hapa, si ndio? Hebugwa mimi ni rafiki yangu na urafiki wetu umekwenda umekuwa kama ndugu. Si unanielewa lakini? Kwa hiyo unapoanza kuniuliza ana umuhimu gani ana nini, huyu ni kama ndugu, familia yao na familia yetu. Sisi tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja. Kwa hiyo nataka nikueleze umuhimu gani.
Sasa kama unamuona kama ndugu yako, basi awe na nidhamu kama wanavyokuwa ndugu zako. Yeye mbona haeleweki? Unavyomwambia hivi, yeye anakujibu hiki. Yaani sio mtu ambaye yupo kama mgeni. Huyu ana mambo mengi. Sasa ipo hivi, kama unamuona yeye ni muhimu, basi mimi naondoka, yeye abaki. Yaani ni bora ndoa ivunjike.
Sasa mke wangu, swala la kuvunja ndoa linakujaje hapa? Hebu weka umuhimu. Tumia hekima basi.
Kiukweli mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake. Mimi sina shida kukufanya ujisikie vibaya shemeji, lakini nikikaa kimya naona kama vile utampanda kichwani brother.
Umeona?
Wewe ongea na mimi, ongea na mimi. Unapokuwa mkali mbele ya ndugu yangu maana yake nini? Sisi wana ndugu tusifike kwake? Kwani wanawake sasa hivi mna maana gani yani? Ndio maana ni wajane wengi, kwanza mmetengeneza vyama vya wajane, sijui mna maana gani? Yaani mtu hata hajafiwa na mume wake ana chama cha wajane kajiunga. Ili iweje? Mnapeana mpaka pesa. Mnakusudia nini? Na system zenu mimi nazijua. Mnaanzia hapa hapa kwenye udugu. Akija ndugu mnamtengeneza ndugu hataki kukaa. Na mwanaume anaamini kabisa ndugu wanakera, kasoro ndugu wa mke. Na mwisho wa siku jamaa anakosa watetezi, hata watu wakuja kuuliza kuku mwanaume akifa. Yaani nyinyi mnataka mumpeleke peleke ndugu yetu ili iweje? Sikiliza, ndugu yangu apelekwe pelekwe kizembe. Kama ameshindwa kusimama, hatuwezi kukubali. Na kuna kipindi ndugu tunakuja juu mashemeji vichefuchefu.
Hebu gwe.
Umeona alivyokuwa na dharau? Umeona alivyokuwa na dharau? Alafu na wewe ninapoongea na chupa, we kizibo kaa pembeni.
Basi.
Umenitaje? Yaani unaniita kizibo mimi? Blaza, hebu niulizie swali. Kizibo hichi cha Pepsi, kizibo hichi cha Coca-Cola au kizibo cha sigara, kizibo cha chupa la pilipili?
Kizibo tena kizibo. Hebu mke wangu, tumia basi hekima na wewe.
Bro, sikiliza nikwambie. Unamwona mkeo? Kavaa nguo inaitwa unanitega shemeji. Cha kwanza, cha pili, kasuka nywele za marehemu mke wa Roha. Mikia hiyo unayoiona aliyounganisha hiyo, ndio maana katika dini ni haramu. Nitagombana na wadada nikiongea hivyo, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli tu. Kila alichokikataza Mungu kina maana. Amesimama kishetani shetani.
Basi hebu jamani. Hebu basi. Punguza basi maneno yako na wewe vipi?
Brother, umpigagi huyu? Umpigagi?
Alikwambia mwanamke anapigwa nani na wewe? Mwanamke apigwi.
Angalia. Usipopiga utapigwa wewe.
Ukinihitaji niko hapa.
Sawa. Kuna jambo lingine?
Kingine kipo. Kuhusu huyu binti, naomba asirudi alikotoka.
Kwa nini asirudi?
Nimempenda. Pia ni jasiri. Hivyo nahitaji nifanye naye kazi.
Wewe kwa kumtizama tumeona naweza. Maana kazi yetu sio ya mchezo. Umemwambia ukweli au tu ni juu juu umeshamuona tena anaweza?
Anaweza. Naomba muandalie makazi.
Haya, mimi sina neno.
Alafu jambo lingine, Kuwa makini sana na rafiki yako.
Swala la Hebugwa halina shida. Yuko kwenye mikono salama. Ninamwangalia kwa ukaribu sana.
Kuna kazi naomba ukamchinje mtu sasa hivi.
Wewe aliyokufanya uweze kunisaidia ni ndugu yangu yupi?
Sijui ni ndugu yako yupi, ila atakuja mtaonana.
Sasa mimi siwezi kukaa hapa nikasema nimsubiri ndugu yangu. Acha niondoke. Yeye akifika mwambie tu anitafute.
Usifanye hivyo. Subiri, atakuja mtaonana.
Dada, mimi siwezi kumsubiri, mimi naondoka.
Karibu. Ingia.
Ah, Kisu.
Kisu kaka.
Vipi? Eh?
Siamini kama ni wewe.
Sasa uamini nini? Eh?
Maswaga.
Eh, Maswaga.
Asante Mungu. Mungu nashukuru umeniokoa mimi. Hivi ni wewe kweli?
Au nimeongezeka?
Ni kweli kiwalaza kipo.
Utofauti hapa tu ni mjini, alafu kule ni kijijini. Ndio tofauti. Lakini mimi ndo Maswaga mwenyewe. Vipi?
Umesema mjini?
Eh.
Kwa hiyo hapa ni Dar es Salaam.
Sio la kuuliza, hii ni da. Da. Unajua tena da.
Yaani ni Dar es Salaam kweli.
Eh, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Vipi bwana?
Yaani nashangaa nilikuwa kijijini afu wewe unakuja unaniambia niko Dar es Salaam. Maswaga. Hebu acha utani wako bana.
Na, mbona hujamwambia kama uko Dar?
Nilimwambia kwa yuko hapa ni Dar es Salaam, lakini akawa haamini mpaka akuone.
Sikiliza nikwambie Kisu. Hapa ni Dar es Salaam. Na swala la umefikaje, kwa nini uko hapa, utaelewa tu. Ila wewe suli kuwa umetumiwa na ule kaka yako uje da.
Ni kweli alinitumia nauli lakini sikufanikiwa kuipata na sijapanda gari na ndio maana nashangaa unaponiambia niko Dar es Salaam.
Sasa umekuja hapa ujitambue. Unajuaje kama hujapanda gari? Tuliza wenge wewe.
Kwa hiyo ina maana hata nilipoishia nitashindwa kujua.
Ndio maana nakwambia mtu anapozima akija kuzinduka hajui yaliyoendelea.
Sawa bana, ila cha kushukuru kwa kuwa nimefika kwa ndugu yangu. Asante.
Uko mikono salama kwa Maswaga.
Mume wangu mwenyewe shughuli hana. Huyu naye amekaa tu kizembezembe hapa namtamani. Sijui nimwambie tufanye jambo, lakini mtu mwenyewe huyu ana mdomo. Yaani mume wangu anafanya changanyikiwa nikiona vijana. Kijana amekaa kabisa hapa amenyooka, anaitamanisha.
Ota jinamizi. Jinamizi niache. Ni jinamizi.
Shetani. Pepo. Pepo.
Jinamizi leo limenikandamiza jamani. Ni shetani ni pepo.
Mzuka. Leo nimeota ndoto mbaya. Nimeota zombi. Mungu wangu. Mungu. Kulala bila kuomba dua Mungu. Nilinde na hifadhi. Kwa jina lako Mungu, nisaidie. Nipe uzima na afya. Mapepo yasinitembelee.
Hii sio ndoto wewe. Hii ni live.
Hivi unajua ndugu yako sasa hivi amebadilika sana.
Amebadilika kivipi?
Mimi Hebugwa ninayemjua, niliyemuacha toka kipindi kile kijijini, ni tofauti na Hebugwa niliyemuona hivi karibuni. Unajua Hebugwa alishazoea, yani mkiongea dakika mbili tatu lazima atie na maneno ya Mungu.
Ya, dunia inabadilika, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini hata wewe pia umebadilika. Kwa sababu tukiwa tumefika sijasikia ukimtaja Mungu. Wakati ilikuwa utaji neno bila kuzungumza neno Mungu.
Ah. Sasa hayo wewe unayaongea wewe, lakini mimi wanataja. Lakini pia kama unavyojua si mambo yanabadilika, eh? Lakini ndugu yako bwana amezidi. Ndugu yako ndugu yako wewe, sijui labda sijamuona siku nyingi. Mimi nataka nimfanyie surprise, sawa? Kwa hiyo hapa nataka nimpigie simu, ila usiongee chochote, maana hajui kwanza kama umeshafika. Umenielewa? Nataka mimi akuone tu pap,
Natamani nimuone.
utamuona, ila sasa hivi sitaki akuone. Kwanza yeye hajui kama uko Dar es Salaam.
Yaani hajui kama niko mjini mimi, hajui kabisa.
Ah, kakuona wapi sasa? Kwa nataka nimpigie simu umsikie, lakini usiongee chochote kile. Mungu amebadilika. Yaani sio yule jamaa yangu unayemjua mimi.
Kweli hii namba ni ya kwake.
Unajua nakutania. Halo. Hebugwa. Oi. Uko wapi? Unaelekea home kuchili? Ulikuwa? Ah. Haukuwa hivyo, unajua hayo maneno yako. Sio nimeanza, wewe ulikuwa uongee maneno hayo. Umeingia da eh? Haya haya.
Kaka Maswaga. Naomba nisaidie.
Wewe nini, hebu tulia.
Naomba nisaidie.
Tulia basi na wewe.
Mungu, mimi ni mbaya, nataka kuniua kama Maswaga, nisaidie.
Huu ni mwanzo wa safari yetu, moyo unanong'ona giza yara. Udugu ni tunu, sitakuacha uanguke peke yako. Nitakutafuta popote usiku na mchana.